Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yako hii hapa. Asante sana, karibu. Okay, tulikuwa tunaendelea kupiga. Oh, nani, asante, karibu. Sasa hizi nini?
Nataka nilipie mpira.
Ah, ulipie. Sorry, anataka kulipia.
Nataka kulipia.
Yes. Ametoa shilingi 21,000.
Dishi ni kifurushi gani?
Kifurushi gani?
18.
Cha 18,000.
Wakati unaendelea kuhudumia hapo kidogo nikupigishe story. Vipi hesabu shule ilikuwaje?
Yes.
Naona swala la change linazingatiwa sana.
Hesabu nilikuwa vizuri sana. Nilikuwa vizuri sana sana. Mzee Sepetu alikuwa ukimpelekea ripoti bwana, ikiwa umetokea sisi, kwa sababu wakati nasoma tulikuwa tuna hiyo Academic International, tulikuwa labda madarasa matatu maybe wanafunzi labda yote matatu maybe form 1B A na C, form 1A B na C. Kwa hiyo mkiwa madarasa yote matatu mnakuwa labda wanafunzi maybe 92 sometimes.
Nikupe namba ya kadi.
Naomba namba ya kadi yako tafadhali, labda 93 maybe 80. So hii hapa. So mkiwa mimi nilikuwa sitokagi kwenye top 10 ya overall kwa sababu mzee Sepetu asingenielewa. Kwa hiyo ile overall ya kufaulu nilikuwa wa saba, ile ndio tumemaliza shule nilikuwa wa saba. Babangu hakuongea na mimi karibia wiki nzima kwa sababu alikuwa ananiuliza kwa nini umetokea wa saba. Naambia baba nimekuwa wa saba top 10. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri kiukweli, sijisifii. Nilikuwa vizuri. Nilikuwa niko vizuri vizuri sana. Nimrudishie
2000.
18,000. I don't have
Vipi?
change yako ya confirm tayari. Asante sana. Hatujampa nani? Receipt.
Nimeambiwa nipewe zawadi. Hujanipa zawadi.
Ah, tumesahau. I'm very very sorry. Naomba zawadi tafadhali. Zawadi yako hii hapa baba. Aya, karibu tena. Receipt ya yule aliyokuja kulipia king'amuzi. Yule kaka aliyokuja kulipia king'amuzi yuko wapi?
Anaitwa Juma.
Oh, receipt yake. Mambo mami, karibu sana Star Times.
Safi, asante.
Sijui nikuhudumie nini?
Nilikuwa nahitaji king'amuzi cha dishi cha punguzo la
Aha. Cha 126,000. Okay, sawa. Chi hapo. This is for you. Nina zawadi yako. Naomba zawadi please. Je, unafurahia huduma zetu za Star Times? Hakuna tatizo?
Ya nafurahia
Haya. Hii hapa zawadi.
kiu
Thank you very much.
1,030,000.
Okay. Kwa shilingi 1,000. Kama ungeweza nipatie change ya hii, nipate 1,000 1,000. This is your change. Naomba usubirie risiti. Mami, risiti. Kama sijui ungeni nini kwa sababu I don't receipt yako ya.
Samani na dishi.
Na dishi utapatiwa hapo. Asante sana.
Haya, asante.
Haya. Oh.
Okay. Mimi maybe ni mgeni labda anataka kuhudumiwa, anataka kununua kingamuzi cha Star Times.
Ni mtu wa kwanza wakati unaendelea kumhudumia mtu, hebu endelea kwanza.
Habari yako mami? Za kwako. Sijui nikuhudumia nini mpenzi?
Mimi nahitaji remote ya king'amuzi cha Star.
Remote. Okay. Nahitaji remote. Okay. This is the remote na hizi ni betri zake shilingi 7,000. Ngoja nipatie shilingi 1,000 moja. Namba shilingi 1,000 Juma. Subiri receipt nini change yako mami eh? Hii hapa. Asante. Karibu tena, naomba usubirie zawadi yako. Thank you very much.
Yake ya.
Na pin. Asante, karibu sana, asante. Receipt yako. Thank you. Karibuni jamani, please. Come one, come all, come, come, come.
Mambo.
Safi mzima kakangu.
Nashukuru Mungu pia.
Msaizi.
Mimi nahitaji antena tu.
Antena tu.
Yeah.
Okay. How?
Peke yake.
Antena peke yake na waya 17,000.
Haya. Ngapi?
17. Naomba nipatie zawadi. Ngoja usubirie zawadi yako. Hiyo.
Thank you very much.
You're welcome. Asante kwa kuchagua Star Times.
Okay. City?
Receipt, sorry. Karibu sana babangu. Ulikuwa umesahau nini?
Nashukuru. Nimehudumiwa kule, nimeambiwa nije hapa kukuona.
Ndio.
Hongera sana kwa kazi.
Oh, asante sana babangu. Asante sana na karibu sana.
Nashukuru.
Nilikupatia zawadi?
Hapana, hujanipatia.
Hapana, naomba nikupatie. Asante sana babangu. Ubarikiwe sana.
Asante.
Haya.
Okay. Wema, mbebi, mimi ni mara yangu ya kwanza nataka kununua kingamuzi cha Star Times. Nitajua tofauti upi kati ya hii hapa ni antena ama ni dish? Cause kuna mtu alikuja akasema nataka antena, ukamwambia tayari ishakuwa kwenye package kabisa. Hapo kwenye mabox naona tu rangi kuna kijani na orange.
No, kwa sababu ya antena si inakuwa inakuja pamoja na ile nini na antena zinatoka hapo. Sasa mtu mwingine akija hapa kununua antena peke yake ndio tunampa hapa. Kwa hiyo ukishakuja hapo kununua kingamuzi, tunakupa decoder, then ukiwa unatoka hapo unapewa like the antenna.
Nimeona umelearn haraka sana, umepewa mara ya kwanza tu training, ghafla umeanza kuhudumia na bei umezielewa.
Na
Na darasani ulikuwa unaelewa unakariri?
Ndio. Hilo swali la that's a trick question. Karibu sana mami wangu, nikuhudumiaje?
Nahitaji remote.
Remote. Remote ni shilingi 7,000. 7,000 unapata remote pamoja na battery. Where's the remote please? Pamoja battery zake? Umesema 7,000, right? Nini? Receipt. Here you go. Sijakupa change. Here you go. Naomba nikupe zawadi yako mami. Asante sana. Okay. Kwa nini unaniuliza kwamba kama nilikuwa na kariri au
Maana umetajiwa, umeelekezwa kwa muda mfupi, hata dakika 5 hazikufika nadhani.
Sasa unajua nikwambie kitu, mimi niko hivyo mpaka nikiwa nina shoot. Yaani like nikiwa nimepewa script naimeza script haraka sana.
I don't know, maybe nina uwezo tu mkubwa wa kumeza kitu na kunakili au na kukariri, kwa sababu mimi hata namba, when it comes to namba, mimi naijua namba yangu ya lukumita ya maji Dawasco. Nikipewa voucher vile naweza nikaiangalia nikatupa nikaweka hata baada ya masaa mawili so I think iko hivyo. Karibu mami wangu. Mambo mzima. Nikuhudumieje mpenzi? Remote. Remote ni shilingi 7,000. Unapata remote pamoja na betri zake. Yeah. Namba remote. Okay, here's your remote. Hii ni change yako. Naomba zawadi. Ngoja nikupatie zawadi yako mami. Receipt yake please. There you go. Asante. Asante sana kwa kuchagua Star Times. Karibu tena.
Asante naye kwa kunihudumia.
Asante sana.
Yes, Wema, labda ni star gani ambao ulitamani apate kingamuzi cha Star Times
Star gani? Star gani?
katika film industry?
Au katika film industry? Wote tu. Ningependa mastar wote watumie Star Times.
Labda ungepewa top 5 ya wale marafiki zako.
Mimi watu wote ni marafiki zangu. Mbona tafuta maneno?
Ah, hapana, hapana.
Usinitafute maneno. Kiukweli mimi ningependa mastar wote watumie Star Times kwa sababu jina tu la Star Times lina jina la star. Kwa hiyo ukiwa star ukatumia Star Times, huoni kwamba kuna raha yake.
Ni balaa.
Ukiwa star unatumia Star Times. Kwa mimi binafsi ningependa wasanii, mastar, celebrities, socialites wote watumie Star Times. Yes. Yes. Wateja wangu wako wapi jamani? Karibuni wateja niwahudumie. Naomba simu. Sababu mfanyakazi si hata sometimes anakuwa na chat. Niko kwenye groups za family.
Sure, ni star gani ambaye rafiki yako sana unachati naye sana yani?
Star gani ambaye na chat naye sana? Hapa nikiangalia haraka haraka. Okay, kuna Otile, Martin Kadinda, Mzee Chilo, Lulu Diva.
Otile Brown au nimesikia vibaya?
Yes.
Yeah, sure.
Yes.
Ukaribu wenu ukoje yani kwa yule ambaye fahamu?
Ni marafiki tu.
Marafiki wa kawaida.
Yeah, marafiki sana sana sana.
Sure.
Yeah. Nani? Yeah, wako wengi. PhD. Wako wengi. Au nataka nikupe uangalie mwenyewe.
Yeah, sure.
Wewe. Haki ya Mungu. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kwa sababu nimekuona umechacha wakati muda wa kazi, kwa sababu naona kama wafanyakazi wengine.
No, ngoja nikwambie kitu. Hata mfanyakazi akiwa yuko ofisini kama sasa hivi si nimeona hamna wateja, hakuna customers ambao wanakuja. I take a break jamani. Visimu vyetu nako vina raha.
Au kwa vile wewe ni star ndio maana unafanya hivyo.
No, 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 no. Sio kwa vile mimi ni star. Na imani mfanyakazi yoyote ambaye hata nikiwa siko hapa mimi ambaye anakuwa anakaa hapa kila siku, I think anakuwa ana muda wake. Akishaona kwamba pametulia, hapana watu, hapana wateja, hakuna movement ya watu, hukatazwi kushika simu yako, hata ukachungulia nani kakucheki, nani kakunini, kuna tatizo umeambiwa. So yeah.
Kwa hiyo tutegemee na pale dukani kwako pia utatoa ofa ya Idi kama hivi ambavyo tunaweza kuona kama hapa.
Dukani kwangu obviously napanga kufanya sale kubwa katikati ya mwaka kwenye June hivi nitafanya sale tu kubwa, nafanya clearing, naweka stock kwa sababu tayari nimeshaweka stock kama mara tatu.
Kwa hiyo natufanya clearing ya ile mizigo ya zamani, naweka stock mpya, yeah, hivyo. So dukani most of the time sio sana sana zawadi, lakini sale. Watu wanapata punguzo la bei ya vitu. Yeah, so hivyo.
Ikatokea Star Times amekupa kingamuzi kimoja utoe zawadi kwa mastaa wa music. Kati ya Harmonize na Diamond, nani utampa?
Naona kwamba hiyo kitu imechukuliwa very differently. Unajua when I said, nilivyosema, let me just put things straight, labda nieleweke vizuri. Nilivyosema kwamba Harmo anafanya vizuri kuliko Diamond, sikumaanisha in a way ambayo watu
Wanaiona.
wanaifikiria au wanaiona. No, because once upon a time Diamond alikuwa ni mkubwa sana. We all know that. Alafu Harmonize kufika kwenye point ambaye akaja kuwa ni kama vile kaajiriwa, that was kusainiwa, unaona, kasainiwa na Diamond. And then now he is up there, he's doing good. Mtu kama huyo unatakiwa kumpa moyo. Mimi nilichofanya ni kumpa moyo, which I know kwamba he is doing good in real sense. Tukiangalia, I mean, who doesn't know kwamba Harmonize anafanya vizuri? Kwa hiyo kusema kwamba anafanya vizuri kuliko Diamond sio kwamba eti kwa sababu maybe Wema amesema kwamba Harmonize anafanya vizuri kuliko Diamond then means kwamba Wema is hating on Diamond. No, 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 no. I'm just naendelea kumpa moyo Hamo azidi kufanya zaidi na zaidi ya hapo, which he's doing really good. Na mi ukiniuliza tena nitakwambia yes, he's doing very good. Unanielewa? Kwa sababu mi namwambiaga hata Diamond, mi napendaga miziki yako ya zamani sana. Unanielewa? Yaani kipindi kile cha Kamwambie, kipindi cha Mbagara, kipindi cha Nitarejea, kipindi cha Moyo Wangu, nini, Mawazo. This was when I used to understand your song. Sasa hivi anafanya kazi kwa sababu tayari he's in the market na anafanya nyimbo for naweza kusema for entertainment sana sana. Hashiki mioyo ya watu. Utasikiza nyimbo zake utasikia ni kainama kafanya nini, yani sio ile nyimbo ya kugusa moyo. So I used to like that one. Na Harmonize ukisikiza nyimbo zake sasa hivi ni nyimbo ambazo zinagusa sana watu. Kama hii nyimbo yake ambayo sasa hivi I Never Give Up ni nyimbo ambayo inagusa kila mtu in a very very different way. Kila mtu inamgusa kwa njia moja au nyingine. So uwezo ukaniambia kwamba utasikiliza leo Kainama au Kokoro utasema kwamba itakugusa. No, hizi ni nyimbo tunazisikia kwa just for entertainment, tuende tucheze tumalize tu, lakini sio zile nyimbo ambazo you feel. So I'll still say he's doing good.
Kwa hiyo utampa Harmonize.
Maswali yanahusiana na kazi, yuko kazini, kwa hiyo mfanyakazi wetu huyu jamaa.
Asanteni sana. So yes.
Haya.
Kwa hiyo bosi wake nimekuja, naomba nimchukue.
Asante sana bosi. Umetisha.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.